Nyumba. Lakini Wayuda ambao uko pembeni yako watakuwa kwambia maraba weye, manake na wewe tu na ngoya. Unajua tu kama na wewe utapata. Usingoe kitu. Angalia kwanza miaka yako. Baba yetu ndio anasemaka sio usiangalie carte de lecteur. Maana Mungu anaweza yote. Hata kwa dakika ya mwisho iko nafanya ile ambayo iko natendeka kwako kusudi utukufu wake utukuke. Kusudi wasiomwamini wapate kumwamini. Kusudi wale ambao wamekataa kumwamini wapate kuamini ya kuwa kweli yeye ni yote ndani ya yote. Amen. Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu walipotosha ile jiwe, Yesu akaomba na mpaka pale Lazaro akaamka, akafufuka. Uone ishara za Mungu. Ile ambayo ilikufa ndani ya maisha yako, Yesu yuko na uwezo wa kuifufua. Ikiwa ulikuwa umekata tamaa, usikate tamaa, Yesu anaweza. Ile yenyewe ulikuwa umekosa ndani ya maisha yako, ikiwa ni dada umekosa mume, ikiwa ni baba umekosa kazi, ikiwa ni mama umekosa hata maisha ya kulisha watoto, Yesu anaweza yote. Hakuna yenye inashindikanaka kwake. Hakuna yenye inaweza kumshinda. Yeye ambaye aliweza kumtosha Lazaro ndani ya kaburi, amefanya siku 4. Wewe peke ujimagine. Mwenye anafaka hata siku tu mbili, hata moya, watu wanakuwa biko mkimbiza mbio mbio. Kifula mtu mwenye amevaa siku 4 na walisha mfungia mule ndani na ile kifukutu yote ilishaongezea tena kuharibika. Lakini Yesu alisema neno tu moja na akasimama, akaamuka. Alafu alipotoka mle ndani, Yesu akaendelea kumtukuza Mungu.
Amena.
Yule hapa kwa 44 wanasema, na yule aliyekufa akatoka nje akifungwa mikono na miguu kwa sanda na uso wake umefungwa kwa kitambaa. Yesu akamwambia mfungue aende zake.
Amena.
Wenda na we kunakuwa kitambaa ambacho wamekufunga. Kunaweza kuwa ile ambayo sanda ambayo wamekuzungusha ili kwamba usiendelee mbele. Kunaweza kuwa kitambaa ambacho wamekufunga macho ili kwamba na wewe usione mbele. Lakini ninakutangazia siku ya leo, tazama mbele, kuna utukufu wa Bwana ambao utatendeka ajili yako. Tazama mbele, kuna ukubwa wa Bwana ambao utatendeka kwa maisha yako. Ile ambayo umeona imeshindikana, hapana kukata tamaa. Ile ambayo umeona umefika mwisho, usikate tamaa ndugu yangu. Amen. Amena. Hapana kukata tamaa. Hivi vitu idogo idogo hiko inakukatisha tamaa juu ya nini? Hakuna yenye Mungu anashindwa. Wewe kaza sana magoti, onesha Mungu. Pamoja na mchungaji Patrick, ninajua itatendeka. Hakuna yenye inashindikana. Hapa kwenye madhabahu Ishara Neno, ninaamini yote itafanyika. Hapana kukata tamaa na kusema nitaenda kwanza fasi tena ingine, nitaenda kwanza nipime huku. Ikala pale pale, onesha Mungu anaweza yote. Kama ni kazi umekosa baba, ambia Mungu yeye anaweza yote. Ase wakati umefika kwa mwisho, unasikia kweli akili yako inafikia mwisho, hauna tena yenyewe unaweza fanya, hauna tena msaada wowote. Wayuda watakuzunguka, ni machozi tu wanaongeza, ni kulia tu njo wako wanakuongezea. Lakini tazama Yesu, yeye anakausha machozi yote, yeye anaondoa sikatrice zote ndani ya roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu tu ndio ana uwezo ya kutosha masikatrice ambazo zimewekwa kwenye moyo wako. Ile uchungu yote imekaa kwa roho yako, Yesu tu ndio ana uwezo. Hapana kukimbilia wanadamu. Wale wote wanaokuzunguka ni Wayuda, ni Mayuda ambao wamejaa, ambao wamekuzunguka, ambao hawataki uendelee. Utawaza wanakufariji, lakini hakuna faraja, hakuna isipokuwa Yesu. Yesu tu ndio analetaka furaha mu roho ya mtu. Ni Yesu tu ndio mwenye analetaka amani mu roho ya mtu. Yesu tu ndio mwenye iko na uwezo ya kukausha ile machozi yenyewe unaliaka usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu hapa kwa 45 akasema, basi Wayuda wengi waliokuja kwa Maria na kutazama maneno aliyoyafanya Yesu walimwamini.
Munasikia hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi najua wale wote wenye wanaenda na kushimanga, wale wote wenye wanaendaka nasema mabaya juu yako, wale wote ambao wanaendeleaka kuongeza uchungu ndani ya roho yako, ipo siku ambapo watarudisha utukufu wa Bwana. Kuko siku yenyewe wataamini ule Mungu ambaye unafataka hapa kwenye madhabahu Ishara ya Neno. Kuko siku yenyewe wataitika nabo wanakufata hapa kwenye madhabahu Ishara ya Neno, maana watakuwa wameona utukufu wa Bwana, maana watakuwa wameona Yesu Kristo amefufua maisha yako. Yesu Kristo ataenda kufufua ndoa yako. Yesu Kristo atafufua hata kazi yako mahali ilikuwa imezikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kuamini tu, usikate tamaa ndugu yangu, usikate tamaa. Yesu anaweza yote. Tunaona tena ndani ya Mathayo 8, hapa ni habari tena za akida. Huyu akida sio kama alikuwa hata mkanisa moja, juu alikuwa generali, alikuwa mtu mkubwa sana, alikuwa mtu mwenyewe naye iko na baescorte, iko na watu wenyewe wanamtumikia hapo, lakini imani yake ilimupa naye kitu. Imani inapatia mtu ambaye sijua kama alikuwa ishaona hata nje ya kanisa, inamupa kitu kia maana. Lakini we mwenye uko hapa, juu ya nini ukate tamaa? Siku kwa siku unaingia kwenye maombi, kila siku unakuyaka, unajitoa kwa kazi ya Mungu, kila siku we ndio uko unafanya ile kazi ya Mungu. Kwa nini basi ukate tamaa? Amini, Yesu yupo, atatenda. Yesu hashindwake na kitu. Yesu hashindwake na lolote. Hata ukataliwe na familia yako, ukakataliwa na wandugu, haiko kitu. Yesu yeye ndio rafiki mkubwa. Tafuta rafiki ambaye atakufalia, ambatana na rafiki ambaye ataongeza kitu ndani ya maisha yako. Hapa Lazaro hangekuwa rafiki wa Yesu, hakuna kitu, ni kama bangezikaka na naendelea vinaisha kule. Lakini kuona alijua kuwa na rafiki, alijua rafiki wa maana, alijua kukamata rafiki ambaye anafaa kwa maisha yake, mambo yote ilienda vizuri na akapokea tena uzima, ijapokuwa alikuwa alishakufa. Hapa ni ndani ya kitabu ya Mathayo, hapa wanatuonesha juu ya ule akida. Naye alipofika, alipoingia ndani ya mji wa Kapernaum, kulikuwa mtumishi wake mwenyewe alikuwa anagonjwa sana, anagonjwa kabisa, aisha teseka na takufa. Lakini alikuwa na imani, aliamini ya kuwa Yesu anaweza yote. Hata ule mtumishi wake agonjwa, ye juu alifufua kwanza Lazaro, ye alikuwa ameoza, mgonjwa alikuwa angali tu na gonjwa, nikamgonjwa tu kayuluyulu. Akamfuata akamwambia, Bwana, mtumishi wangu anateseka, ninakusihi uniponeshe naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu aliposema hiyo, Yesu akaona imani yake. Alafu akasema, basi uchunge, tutaenda na we niende kwako. Lakini ule akida alikuwa na imani kubwa, akajua hata kama Yesu hayafika hapo, akisema tu neno hapo, kitu itafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Alijua hata kama hayasema hata kama hafike kumlango yangu, akasema Bwana, mie sistahili kusema uingie ndani ya nyumba yangu, sistahili Baba ufike kwenye mimi nakuwaka, juu niko pale na watumishi, mimi nasemaka hivi na wanatimiza, lakini hapo ukasema tu neno, nitaona kitu. Eske na wewe pale unaamini Yesu anakuwa na neno juu ya maisha yako? Unaamini ya kuwa Yesu akisema tu juu yako na itatendeka? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amini ya kuwa Yesu hashindwe lolote. Haiko distance njo itaacha asitende. Haiko distance njo itaacha asitukuze, asioneshe utukufu wake. Alisema tu pale, kwa imani yako huyo mtumishi amepona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ambayo iliponesha ule mtumishi ni imani ya ule akida. Alikuwa na imani kubwa, na hiyo hata kama Yesu hamtilie mkono, akasema tu neno atapona. Lakini we imani yako ni wapi? Unakuwa na imani ya yeye.
Unaikala unajua hapana, kama tu habayanitabiria hivi, manake havitafanyika. Kama habayaniambia hivi, manake sitaona kitu. Lakini nakwambia siku ya leo, amini ya kuwa Yesu iko na uwezo ya kutenda lile lolote ambalo unahitaji. Ile yote ambayo imeshindikana ndani ya maisha yako, yeye ana uwezo wa kutenda. Hashindwake na kitu. Haiko distance ndio inaweza acha asitende. Maana aliongea tu neno moja na limoya ule mtumishi kwa alikuwa akapona na hayaona hata Yesu. Hakumfuataka hata muone, hakuna. Kwa neno tu yenye alitosha, yeye na iko kule kunyumba. Limoya akapokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ujisikie kukua na imani, usikate tamaa. Bwana hayashindwaka, Yesu hayashindwaka, haiko kwako njoo ataanzia kushindwa. Haiko kumaisha yako njoo ataanzia kushindwa. Yeye anaweza yote. Ase yeye njoo anatoshaka mtu mavumbini, anamuweka mahali pa juu. Amini ya kuwa ukikuwa tu na imani atakutosha mwile shida yenye uko kwako na atakupatia solution ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana kuwa na woga, hapana kukata tamaa, hapana kujiswali swali mengi. Yesu anaweza yote. Amena. Tena ni hapa ndani ya Mathayo 9:29. Hapa tena ni habari za binti ya Yairo. Yesu aliendelea kutenda ishara. Na hizi ishara zote zilifanyikwa ni kwa nini? Ajili ya kwamba utukufu wa Bwana uonekane, utukufu wa Mungu upate kuonekana ndani ya wanadamu. Wanadamu wengi ambao walikuwa wamekata tamaa. Hapa kwenye kwa nyumba ya hapa kwa binti, kwa mume wa, kwa papa Yairo, watu walikuwa wamekata tamaa wakilia juu ya binti yao amekufa. Walikuwa wameteseka, wamekuwa na uchungu mingi ndani mwao kuona ya kuwa binti yao ameteseka. Lakini Yesu alipofika hapo, furaha ikaingia. Amen.
Oh, amen.
Amena.
Amen.
Unajua kama na we Yesu akifika tu kwa akiongea tu neno kwako, furaha itaingia mu maisha yako. Furaha itaingia. Ile huzuni yote haiko kitu. Ile machungu unayoyapitia haiko kitu ndugu yangu. Onesha Yesu anaweza yote. Ukataliwe na wandugu usijali lolote. Hata ukataliwe na jamaa, ukataliwe na marafiki, amini Yesu, yeye ndiye anaweza yote.
Amen.
Hakuna yenyewe namshindaka, hakuna yenyewe nashindikanaka kwake.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Sana.
Hakuna yenyewe inaweza shindikana. Kama ni makuta ya masomo, Yesu anaweza. Kuko benye ba mingi wanasoma, haiko wale wanasomaka seju biko na bazazi, hapana. Hata yatima anasomaka na namaliza, maana Yesu anataka tu aoneshe utukufu wa Mungu. Haiko ase utasoma, ase walisoma juu walikuwa na wazazi, hapana. Na we pale kwa huko naweza kuwa ni pesa ya shule, lakini usiogope lolote. Yesu anaweza yote. Hakuna yenye anaweza shindwa. Wewe ukajitia tu ndani mwake, ukakaa ndani yake naye akae ndani yako, mambo yote itarahisishwa.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja ambaye amejisikia kukata tamaa, jisikia kujipa moyo siku ya leo. Sikia kujipatia tena nguvu siku ya leo. Wewe ni kashida tu kadogo limona sema a na repetition sitaendaka tena. Hapana, na sitaombaka tena. Uko nakosea nani? Ni maisha yako. Piganishia maisha yako. Piganishia imani yako. Usishindwe. Hapana kuitika kushindwa na hauyafika mwisho. Ona utafika mwisho namna gani? Mwisho yako ikuwe ya furaha, mwisho yako ikuwe ya heri. Hapana kuangalia kashida kadogo limona kana Mungu. Unapata tu katatizo kadogo limona mkana Mungu. Hapana. Sikia kutia imani yako kwa Yesu na uamini ya kuwa yeye hashindwake na lolote. Haezi shindwa hata ukuwe na shida ya namna gani, hakuna yeye anashindikanaka kwake. Yesu anaweza yote.
Ndio.
Amena.
Amen.
Unaamini ya kuwa Yesu kweli anaweza yote?
Ndio, ndio, ndio.
Unaamini kwa kweli? Na ikiwa kweli unaamini, acha Yesu aondoe ile jiwe ambayo inatatiza roho yako. Ile jiwe kubwa ambayo imekaa ndani ya roho yako ni jiwe huenda juu ya masumbuko ya maisha. Yesu anasema anaitua kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile shida ambayo imeikala, ile ni jiwe kubwa ambayo imewekwa juu yako ya kuchukiliwa na Kusimamisha kwa maisha yako. Ile jiwe ambayo shetani ameweza kuweka ndani ya nyumba yako, amini ya kuwa Yesu anaenda kuishusha saa hii. Jiwe ambayo imetatiza maisha yako, imesumbua, imeacha unakata tamaa, imeacha unasikia usiombe tena. Amini ya kuwa Yesu mchana wa leo anaenda kuishusha saa hii. Haina tena uwezo kwa maisha yako. Ile jiwe haina tena mamlaka juu yako. Amini ya kuwa Yesu anaweza yote. Yesu anaenda kuitua saa hii. Yesu anatosha ile lijiwe saa hii. Hata watu wanaweza sema ulishanuka, hata watu wanasema miaka yako ya kuolewa ishapita, hata watu wanasema ushazeeka hauwezi pata tena. Amini Yesu, yeye ndio anakuwa na neno la mwisho. Yesu tu ndio anakuwa na neno la mwisho. Yesu tu ndio ana uwezo ya kusimamisha yote ambayo walikuwa wameweka mbele yako kama kizuizo. Kuna mabariere mengi umewekewa, kuna vizuizo vingi umewekewa, na wale wote ambao wamekuwekewa ni Wayuda. Ni Wayuda ndio wametaka usiendelee. Wanakuja na faraja ya uongo, wanakuya saa vile viko na kusaidia, lakini hakuna, viko naongeza njo machozi, viko na kuongezea njo machozi.